شكرا يا ربي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Leo tunaanza kitabu sala baada ya kutoka kitabu tahara, tukaifahamu jinsi gani ya tahara, na tahara ni sharti miongoni katika shuruti swala, kwamba haitoswihi swala ya mwenye kuswali mpaka kutimia kwa nini? Kwa Tahara.
Tahara.
Mlango wa kwanza, babul mawaqit. Mlango huu utazungumzia masala ya nyakati za swala. Alhadith alawwal, hadithi ya kwanza. Qala hadathani sahibu hadhihi dar, amenieleza mimi mtu mwenye hii nyumba. Naam, hayo maelezo yamechukuliwa katika mukhtasar kwa kiuchache. Wa ashara biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake, ila dari Abdillah ibn Mas'udi, katika nyumba ya Abdillah ibn Mas'udi. Naam. Qala, akasema, saaltu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu amali ahabu ila Allah, yapi matendo yenye kupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema, as-salatu ala waqtiha, mtu kuswali juu ya wakati wake hiyo swala. Wangapi wanachelewesha swala zao kwa mambo ya kipuuzi? Qultu, nikasema, thumma ayu, kisha kitu gani baada ya swala? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, birru alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Albirru walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hapo tunaona pia umuhimu wa nafasi ya wazazi wawili, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza mno kuhusiana na wazazi wawili, kama ilivyokuja katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake awahusie watu wake. Qul, nini ile aya inasemaje? Qul ta'alu atlu alaykum ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku billahi shay'a wa bil walidaini ihsana. Katika mambo matano siku hiyo Mtume swalla sallam alitoa usia, miongoni katika usia, jambo la kwanza, alla tushriku billahi shay'a, maana hapo ni tauhidi. Jambo la pili, kuwafanyia wema wa bil walidaini ihsana, na aya zinginezo. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kuwafanyia wema ni miongoni katika ibada yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, nikasema, thumma ay, kisha amali gani yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jihadi ipo aina nyingi, kuna jihadi ya nafsi na jihadi zingine. Qala hadathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenisimulia mimi kwa mambo hayo tuliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau istazadtuhu lazadani, lao ningetaka nizidishie basi angenizidishia, lao angetaka kuzidisha angenizidishia. Bimaana katika nini? Maelezo zaidi. Kama laiti angetaka kuyaona kuyafahamu mabola zaidi ambayo yenye kupatikana au matendo bora, basi Mtume angezidi kuendelea kuyataja. Tuko pamoja eh? Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kwamba laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli alfajr, akiswali swala ya alfajr, fayashhadu ma'ahu nisa'u, Na wanashuhudia hiyo alfajir pamoja na yeye wanawake, minal mu'minati, miongoni katika waumini katika wanawake. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fiatin, ni wenye kujipamba au wenye kujifunga au wenye kujifunika, bimurutihinna, kwa mavazi. Murut bimani mavazi yale yenye kutengenezwa kutokana na sufi pamoja na nini? Na hariri. Thumma yarji'na ila buyutihinna, kisha wanawake hao wanarudi katika majumba yao, ma yaarifuhunna ahadun, muda ambapo hawatambuliki na yoyote. Min ghalas, kutokana na nini? Ghalas, giza la asubuhi. Kwa hiyo hapo ni tunaona jinsi wanawake juu ya kujistiri kwao, na dalili ya hadithi kwamba wanawake walikuwa wakitoka majumbani kwao wakienda msikitini kukutana na Mtume swalla salam, pia kuujua Uislamu wao. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu. An Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuhra, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali adhuhuri, akiswali adhuhuri. Kisha akasema bilhajira, bilhajirati, hajara ni hiya shiddatul harri, ni joto kali. Alikuwa akiswali adhuhuri, joto ni kali. Wal asra, pamoja na alasiri. Washamsu naqiya, na jua liko nini? Jeupe. Naqiya ni jeupe. Wal maghriba, pamoja na swala ya magharibi, idha wajabat, pindi muda utakapofika au utakapoingia wakati huo. Wajabat idha gharabat, sawa eh? Pindi utakapofanyaje? Utakapoingia muda wa dhuhuri, muda wa nini? Wa magharibi.
Idha wajabat.
Idha gharabat, asli yake idha gharabat, pindi utakapofanyaje? Utakapoingia. Wal ishaa, pamoja na wakati wa isha, ahyana, muda mwingine, wa ahyana, na muda mwingine, idha raahu ijtamau, pindi akiwaona masahaba wamekusanyika, ajala, anafanyeje? Anaiharakisha. Wa idha raahum abtau, akiwaona wamechelewa, akhara, anafanyeje? Anachelewesha swala ya insha. Wasubhu, pamoja na swala ya asubuhi, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha, alikuwa akiswali hiyo swala ya asubuhi bighalas. Tukasema nini ghalas?
Ni giza.
Giza lile asubuhi.
Giza la asubuhi.
Naam. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne. An Abi Minhali Sayyar ibn Salamata qala, amesema dakhaltu ana wa abi, niliingia mimi pamoja na baba yangu, ala Abi Barzata al-Aslami, kwa huyu bwana. Faqala lahu abi, akasema kumwambia yeye baba yangu, kaifa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli maktuba, akiswali swala za maktuba za faradhi. Faqala, akasema kana yusalli, alikuwa akiswali alhajira, alhajira allati tad'unaha alula, swala alhajira. Tukasema nini hajira nini?
Wakati wa joto kali.
Swala dhuhuri. Allati, ambayo tad'unaha, mnaita wakati huo, alula, wakati wa mwanzo au wakati wa kwanza. Hina tadhadu shamsu, wakati napopinduka jua. Sawa.
Ai hina tazul shamsi, wakati jua linapopinduka. Wa yusalli al-asra, na akiswali swala la asir. Thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina washamsu hayya, na kisha anarudi mmoja wetu kuelekea katika mji wa Madina na jua hayya ni kali. Wanasitu ma qala fil maghrib, na nimesahau aliyoyasema katika maghrib.
Fi rahlihi
Maana
huko imekuja thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina.
Kisha anarudi mmoja wetu katika kipandwa chake kukusudia au kwenda katika mji wa Madina, wa shamsu hayyatu, na jua kali. Wanasitu ma qala fi maghrib, na nimesahau hapa naeleza kwamba na nimesahau yale aliyoyaeleza katika maghrib. Wakana yustahabbu, na alikuwa kunapendeza kwake yeye ayuakhira min al-ishai, kuichelewesha nyakati ya insha.
Naam.
Naam, allati ambayo tad'unaha, nyakati hizo nyinyi mnaziita al-atama, ni nyakati za mwisho.
Naam.
Wakana yakrahu nauma kablaha, na alikuwa akichukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kulala kabla ya insha, wal hadithu ba'daha, na mazungumzo baada ya insha, bimaana kukaa na watu kuanza kupiga story, sio hivi, sio kaja huyu. Wakana yamfatilu, na alikuwa akijiandaa. Wakana yamfatilu min salati alghadati, okay, na alikuwa akijiandaa kwa ajili ya swala ya alfajr, akijiandaa au kuondoka pia unaweza kutafsiri hivi. Na alikuwa akijiandaa au akiondoka min salati alghadati, kwa ajili ya swala ya alfajr. Hina yaarifu rajul, wakati ambapo anapotambua mtu jalisahu, ile sehemu yake. Wakana yaqra'u bisittina, na alikuwa akisoma aya 60 ila miati, mpaka aya ngapi? Hadi aya 100.
Ya swala au akishafika tu msikitini.
Akifika msikitini, hiyo anaeleza hapa katika masuala ya kiibada, kuswalisha.
Ngei wakana anasema hina ya'rifu rajulu jalisahu,
Wakati anapojua mtu kikazi chake pale anapokaa,
yani vipi? Yani hapo
bi maana kwamba ule mwanga unakupa tayari umeshadhihiri, bi maana kwamba unajua kwamba mimi napenda kukaa hapa
Huo wakati wa ni wa nini sasa?
Asubuhi. Hapa nakusudia ni swala ya alfajr, kwamba mtu anaona makazi yake ni yapi. Bado una swali?
Tuendelee.
Alhadithu alkhamis, hadithi ya tano, an Ali radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, amesema yauma khandaqi, siku ya Khandaq, mala Allahu kuburahum wa buyutahum nara. Mala Allahu, amejaza Mwenyezi Mungu, kuburahum, makaburi yao, wa buyutahum, pamoja na majumba yao, nara, moto. Naam, amejaza nini?
Naam.
Moto.
Moto.
Kama shaghaluna, kama walivyotushughulisha sisi, an salati usta, kutokana na swala ya usta, maana swala ya adhuhuri.
Naam.
Hatta ghabati shams, mpaka likafanyeje? Likazama jua.
Likazama jua.
Wa fi lafdhi muslim, na katika tamko la Imam Muslim, shaghaluna ani salati al-usta, walitushughulisha kutokana na swala ya usta, ai salati al-asr, swala ya alasiri. Thumma sallaha baina al-maghrib wal-ishai, kisha akaiswali hiyo swala baina ya maghrib na isha.
Walahu an Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma qala, amesema habasa almushrikuna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, walimzuia washirikina Mtume sallallahu alaihi wasallam anil asr, kutokana na swala nini? Swala la asiri, hatta ihmarrat shams, mpaka likawa jekundu jua, au isfarrat, mpaka likawa au likawa manjano. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume, shaghaluna ani salati alusta, tumeshughulishwa kutokana na swala ya usta, salati alasr, maana yake ni swala ya alasiri. Mala Allahu, ajaze Mwenyezi Mungu, ajwafahum, katika matumbo yao, wa kuburahum, pamoja na makaburi yao, annara, nini? Moto. Au hasha Allahu ajwafahum, au akusanye Mwenyezi Mungu katika nini? Katika matumbo yao, wa kuburahum, pamoja na nini? Na makaburi yao, nara, nini? Moto. Katika riwaya nyingine imekuja hivi. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, an Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala a'tama nabiyu sallallahu alayhi wasallam bilishai akhara, a'tama akhara, alichelewesha. Sawa, eh? Akhara, alichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam bilisha, swala ya insha. Fakharaja Umar, akatoka Umar, faqala, akasema, as-salatu ya Rasulallah, swala ewe Mtume wa Allah. Raqada nisau wasbiyanu, hakika wanadotea wanawake pamoja na watoto. Kudotea mnajua?
Kusinzia.
Ustazi kashaanza kuipata pata.
Nani Mtanga?
Ni Mtanga hii, kwani Kiswahili cha Tanga? Kiswahili cha Tanga hii. Kiswahili cha Tanga.
Kudotea.
Eh.
Haikudotea.
Tusha kupita pita kwenye Bulughul Marami kama hivi. Hatuja kupita?
Hii hatujawahi kuipita, ila kama yani sio mimi sio ngeni kwangu.
Basi haya. Haya. Wanawake na watoto wanadotea. Fakharaja, akatoka, wa ra'sahu, na kichwa chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakturu, kinabubujika maji. Yaqul, huku anasema, laula an ashuqa ala ummati, lau nisingeona uzito juu ya umma wangu, au ala nnas, katika riwaya nyingine imekuja au juu ya watu, la amartuhum bihadha salati hadhi saa, ningewaamrisha watu hao kuiswali hiyo swala katika nyakati hii. Kwa pamoja, eh?
Ilikuwa muda gani huo? Wamekuwa wamechelewesha.
Ni wakati wa insha.
Ilikuwa muda gani? Maana anasema ilikuwa amechelewesha.
Na muda umepita.
Swala ya insha sijajua muda gani, haikubainika. Ila inaonekana alichelewesha sana mpaka watoto na wanawake wakawa wanasinzia. Sasa alichelewesha kwa muda gani? Wallahu a'lam. Alhadithu sabi'u, hadithi ya saba, an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema kwamba idha uqimat salatu, pindi itakaposimamishwa swala, wa hadhara al-ashau, na kikahudhuria chakula cha jioni, fabda'u bil ashai, anzeni kwa chakula cha jioni. Waarabu walikuwa wakijitahidi sana kuwahi kula kabla ya magharibi, kabla swala ya magharibi. Walikuwa kila chakula cha usiku kabla ya salatu magharibi, ndio maana ikaitwa jina hili. Sawa, eh? Ndio chakula cha Kabla ya magharibi
kabla ya magharibi. wanakula chakula cha usiku.
Kwa hiyo pia magharibi na ilikuwa inaitwa ashau. Sawa, eh? Kwa hiyo unakuta kuna hadithi zingine unakuta inaweza ikaja tamko hili kumbe anakusudia magharibi na isha.
Ndio hiyo hata mimi nishawahi kuziona.
Magharibi na isha. Kwa pamoja?
Anasema wa an Umar nahu, na pia kutoka kwa Umar ana mfano wa hadithi hii. Alhadithu thaminu, hadithi ya nane. Walilmuslimi an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema la salata, hakuna swala, bihadrati ta'ami, kwa kuhudhuria chakula, wala wa huwa yudafi'uhu alkhabathani, na wala muda ambapo yeye anasukumana na khabathi mbili, si ndio? Baina ya mkojo pamoja na nini na maji,
Kwa maana akiwa amebanwa na haja.
Paswa kusukumana na hiyo hali. Hadithu tasi'u, hadithi ya tisa, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema shahida indi, wameshuhudia kwangu mimi, rijalun, watu, mardhiyuna, wenye kuridhia, wa ardhahum, na mimi nimewaridhia, indi, kwangu mimi. Umarun, wa kwanza alikuwa ni nani? Umar. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallam naha ani salati ba'da subhi, amekataza swala baada ya nini? Hatta tashtariqa shams, mpaka lifanyeje? Ichomoze jua.
Umekuja tu tatulo ila ndio hiyo
hiyo hiyo, sawa. Wa ba'da al-asr hatta taghruba, na baada ya salatu al-asr mpaka ifanyeje?
Jua lizame.
Alhadithu ashir, hadithi ya 10, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam la salata ba'da subhi, anasema kwamba hakuna swala baada ya asubuhi, hatta tartafi'a shams, mpaka jua lifanyaje?
Liangate,
linyanyuke. Wala salata ba'da al-asr, hakuna swala baada al-asr hatta taghiba shams, mpaka jua lifanyaje?
Lizame.
Lizame. Hadithi ya mwisho. Alhadithu
bado moja, bado mbili.
Mbili kwenu, kwangu moja moja bado. Alhadithu hadi ashara.
Haya maneno ni ya mtungaji, maana huko kwetu tunakuja qala al-musannif rahimahullah.
Haya kwenu, haya kwa kitabu changu, kwa kitabu changu hakuna, mtapitieni wenyewe.
Inshallah.
An Jabir ibn Abdullah anna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu jaa yawm Khandaq, alikuja siku ya Khandaq, baada ma gharabat shams, baada ya jua kufanyaje?
Kuzama.
Kuzama. Fajaala yasubbu kuffara Quraish, akawa anawasema vibaya au kuwatukana makafiri wa Kikuraish. Waqala ya Rasulallah, kisha akasema ewe mtume wa Allah, ma kitu usalli al-asr, sikukaribia kwangu mimi kusali sala ya al-asr, hatta kadat shams, mpaka likakaribia jua, taghrub, linafanyeje? Linazama. Bimaana kwamba hakuwahi katika maisha yake. Kule hadithi ya nyuma kwamba walishughulishwa na ile vita vya Khandaq, si ndivyo? Yeye ndo akaapia kwamba sikuwahi kuichelewesha swala hii mpaka kufikia nyakati hii. Ndio hapa akawa yeye anasema maneno haya, sawa? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema wallahi ma sallaituha, wallahi naapa ma sallaituha, mimi mwenyewe kwa sijaswali. Maana yeye anathibitisha mimi mwenyewe sijaswali. Qala, akasema faqumna, tukasimama, ila batahan, ila bathan, ila bathan, kwani ngoja buthan Kwa bu
Butuhana. Butuhana.
Yote sawa. Buthani ni jangwa. Tukasimama katika jangwa, fatawaddaa lisala, basi akatawadha kwa ajili ya swala. Watawadhana laha, na sisi tukatawadha kwa ajili ya hiyo swala. Fasalla al-asra, basi aliswala al-asiri baada ma gharabat shams, baada ya kuzama nini? Jua. Thumma salla ba'daha al-maghrib, kisha baada ya kuswali al-asr wakaswali nini? Akaswali maghrib. Inshallah tusimame hapa.
Ma.